Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha wakulima wa katani baada ya kusaidia kubadilika kwa bei ya zao hilo kwa maslahi yao. Ametoa kauli hiyo wakati akiwa katika ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Daniel Chongolo katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga.
Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo makubwa hapa Muheza. Mfano mmoja, ndugu katibu mkuu, bei ya katani kule chini ilikuwa kwa tani shilingi 350,000. Leo tunapozungumza bei ya katani ni 3,500,000. Nani kama Mama Samia? Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha watu wa Muheza huku milimani. Tatizo kubwa ilikuwa ni barabara, lakini barabara hiyo, kilio hicho Mama Samia amekisikia na ametoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara kiwango cha lami kilomita 7, na mmeona tumeanza kujenga, na sasa ameongeza kilomita 3 zingine zijengwa kwa kiwango cha lami. Lami itapaa itafika mpaka huko milimani.
Hizi shule ambazo leo mnajengewa hapa kisiwani na wilayani Muheza zinajengwa nchi nzima, kwenye kila wilaya nchi nzima. Sio shule ambayo inajengwa hapa moja pekee, hapana. Ni shule nyingi zinajengwa zaidi ya 200 nchi nzima kwa kutolewa fedha zote na serikali kwa ajili ya kuja kusogeza elimu kwa wananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Na bahati mbaya watu hawazisemei na kuzionyesha kwamba hizi shule zinajengwa na kazi kubwa inafanyika. Lakini sisi tunapita kuja kujiridhisha na kiwango cha ubora, fedha kama zimefika, matumizi yake, huduma kama inaenda kusogezwa kwa wananchi au inaenda kupendelea eneo. Hapa tumejiridhisha kwamba uamuzi wa kuijenga hapa ulijenga dhamira ya kusogeza huduma kwa wananchi. Hongereni sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Muheza Halima Bulembo amesema Rais Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya hiyo ataendelea kukumbukwa hata atakapokuwa amestaafu kwa namna ambavyo ameboresha miundombinu ya maji na barabara katika wilaya hiyo. Bulembo amesema miundombinu ya barabara, maji, elimu pamoja na afya kwa pamoja vimeimarika, jambo ambalo limesababisha jamii kuwa na imani na serikali yao.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya afya, maji, barabara, elimu ndo kabisa. Mheshimiwa mbunge jana tulikuwa tunahamasisha sensa katika kata moja, amesema alipoingia alikuta madarasa 20, lakini yeye sasa hivi kupitia Mheshimiwa Rais kumejengeka madarasa 123. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu zetu, changamoto hazijakwisha, tunaendelea kutuma maombi mbalimbali, lakini katika fedha tulizozipokea tunamshukuru sana, na mimi kama mkuu wa wilaya kabisa tunaendelea kuzisimamia ili kuhakikisha miradi hii inaendelea. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, wilaya ya Muheza utajiri wetu sisi ni kilimo. Tunalima viungo na machungwa. Tumetokea kule Amani, kule ndo utajiri ulipo kule. Kule ndo lulu yetu kule. Na kikwazo kikubwa ni barabara, lakini na wewe umeona. Mbunge kasema, lakini na mimi nisiposema hapa nitakosa usingizi. Barabara ile na kilomita 42, Mheshimiwa Katibu Mkuu. 2025 ili Mama Samia aoge kura za Chama cha Mapinduzi ni barabara ile kukamilika.
Bulembo amemhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa wilaya hiyo inahamasisha wananchi kwa kiasi kikubwa na wako tayari kuhesabiwa kwenye zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.